Njia mbalimbali ambazo tunatumia. Njia mojawapo ni kupitia serikali kuu, kwa maana wakala wa nishati vijijini kutekeleza miradi na kuikabidhi miundombinu kwa TANESCO. Lakini njia ya pili kutumia wadau wengineo ambao wanakuwa na miradi wanaoiendeleza ambayo inahudumia wananchi. Kwa hiyo katika wadau hao, Dayosisi ya Njombe ni mdau mkubwa ambaye ana mradi wa megawati 1.7 ambao unahudumia vijiji 20. Na vile vile ameomba fedha kupitia REA kwa ajili ya kuongeza vijiji vingine 15. Kwa vijiji hivyo 35 haviko kwenye mpango wa serikali kuu wa kupeleka umeme vijijini, lakini viko kwenye mpango wa kukamilisha kupelekea vijiji kwenye umeme kwenye vijiji vyote ifikapo Disemba mwaka huu. Kwa hiyo walikutana na changamoto mbalimbali. Kwanza vile vijiji vya kwanza 20 kwamba watu hawapati umeme wa uhakika, na imepelekea kwamba katika wateja jumla ya 4,000 waliounganishwa ni 200, ni wateja 2,000 kama 500 tu wanaotumia umeme. Kwa hiyo sasa sisi kama wakala wa nishati vijijini tumeona hiyo ni changamoto, kwa hiyo imebidi tuje, pamoja kwamba tulishapata maombi ya jinsi ya kutatua tatizo hilo. Ambacho tuligundua ni kwamba mtambo ni mkubwa, lakini matumizi ni madogo sana, kiasi kwamba mtambo unatembea kwenye nusu, chini ya 50% ya uwezo wake. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea mtambo unakuwa unakata mara kwa mara, kwa hiyo wananchi wanakosa umeme ambao ni wa uhakika. Kwa hiyo kama wakala ulichofanya kuwezesha huu mtambo kuzalisha umeme kwenye ule uwezo wake, ambapo tumetoa fedha kwa ajili ya kuunganisha laini kwenye laini ya TANESCO, kwa sababu TANESCO wana mahitaji makubwa. Kwa hiyo watakapokuwa wanachukua baadhi ya matumizi kupeleka TANESCO, unaofanya huu mtambo unazalisha kwa hali ya juu na unaondoa ile hali ya kukatakata. Kwa hiyo fedha tumeshatoa, na kilichotoa tuleta leo ni kuangalia hizo changamoto tulizoziona na fedha tulizozitoa zinaendelea kutumika vipi. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo ya kina na makamu askofu anayesimamia kwa sasa jimbo hili, kutokana na askofu aliyekuwepo kufariki mwezi Aprili, naye kutokana na ugeni kuna vitu mbalimbali alivyotaka tujadiliane naye kama bodi na tukakubaliana, na mradi unaenda sasa hivi kukamilishwa. Na ile kwa vijiji 15 vile mlivyosema ambao wameviomba kwenye mradi wa tunaoita mradi wa matokeo au result based financing, ni ufadhili kutokana na matokeo. Walipata fedha kama dola milioni 2 ambao ni zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo sasa wenyewe kama diocese wameona kwamba ni mradi mkubwa, ni fedha nyingi, na wenyewe kidogo wana mapungufu ya kiutaalamu. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kujadiliana leo kwamba kwa REA au serikali inawezaje ikashirikiana na diocese kwamba kuwaongezea nguvu kwa maana wataalamu na kuwashauri kwamba katika kutekeleza huo mradi ni kwa jinsi gani waende vizuri.
Sisi tunazalisha umeme kiasi cha megawati 1.7, tunasambaza kwa vijiji 20 kwa sasa. Project yetu sisi, kampuni yetu imeundwa kwa shareholders ambao ni Jimbo Katoliki la Njombe lenye 51%, wananchi ambao na jumuiya yao inaitwa Juwaru wana 40%, then tuna halmashauri ya wilaya ya Ludewa yenye 5%, then tuna chuo kinaitwa PCN kina 4%. Kwa sasa tunasambaza kwa hivyo vijiji 20, ingawa bado vijiji viwili tumefikiwa na miundombinu ila bado havihudumii umeme kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ambazo ndio tunashukuru REA wamekuja kwa ajili ya kusaidia kutatua baadhi ya hizo changamoto. Changamoto kubwa ambayo tunazo sisi kwenye project yetu ni miundombinu haikuwa sahihi iliyojengwa awali, lakini pia kuna vitongoji vingi ambavyo hatujavifikia. Kwa hiyo REA wamekuja kusaidia kuweza kuvifikia hivyo vitongoji vyote, lakini pia hivyo vijiji vile ambavyo bado hawapati umeme, lakini pia kutuongezea nguvu ya kujenga miundombinu kupeleka umeme kwa uzia TANESCO.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.